Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, langu jina wananiita Stali, na leo nipo mtaani tunapiga story kidogo, au sio? Mambo vipi dada?
Poa,
Mzima wewe?
mi mzima.
Unaitwa nani sijui?
Naitwa Violet Lucas.
Ah, Violet Lucas.
Yeah.
Mtu wa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Iringa, lakini nimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Mzaliwa wa Iringa. Ah, okay. Sana sana Dar es Salaam unajishughulisha na nini kwenye jiji kubwa?
Mimi najishughulisha na biashara ya kuuza matunda, matikiti, mananasi, vyote hivyo unavipata kwangu.
Sawa. Na unapata changamoto gani ambao ukifanya biashara kama hiyo?
Kila mfanyabiashara ana changamoto. Kwangu mimi, changamoto ninazokutana nazo, kwa mfano, wateja wangu, sometime kuna mtu labda anakopa matunda, harudishi, yani hatoi hela kwa wakati, anaweza kuahidi, natoa kesho, kesho ukienda, hatoi, yani kuna changamoto nyingi sana.
Sawa. Na sasa hivi kuna vitu vingi sana vina trend mitandaoni, movie, music, comedy, nini. Kimfano labda ukipata nafasi wewe ya kupewa kipande kimoja labda cha filamu, unaweza ukafanya?
Naweza kufanya
Una uhakika?
na uhakika kwa sababu najiamini.
Unajiamini?
Yes.
Na je, mtu akikwambia kwamba hebu nichekeshe, unaweza ukamchekesha?
Kumchekesha naweza,
Unaweza kwa
japokuwa
hiyo unaweza ukanichekesha
yes, naweza.
kweli? Na nikacheka kabisa?
Sina uhakika huo sana, ila naweza.
Kwa hiyo alikuwa ananidanganya basi huyu. Na ni msanii gani ambaye unampenda labda wewe ambaye unasema kwamba na wish niwe kama mtu kama huyu?
Kwangu mimi msanii ninayempenda, kwanza napenda sana kumfuatilia ni Alikiba.
Alikiba.
Yes.
Sawa. Na unajua hata nyimbo yake hata mbili moja hivi labda unaweza ukanitajia hata jina lake?
Najua, nazijua.
Kwa mfano labda moja wapo.
Mshumaa, Dodo, nazijua baadhi ya nyimbo zake.
Na huwa mtandaoni unaingia sana.
Ndiyo,
Kuna bifu lilikuwa limetokea la Alikiba na Shilole, unalizungumziaje?
mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu halinihusu mimi. Hilo linahusisha wao wawili, Shilole na Alikiba. Kwa mimi siwezi kuzungumzia, kwanza sijui chanzo ni nini katika bifu lao.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na unazungumziaje ile nyimbo ya Shilole? Maana ana nyimbo mpya.
Nyimbo mpya ya Shilole sijaiona kwa kweli.
Lakini si umesema unaingia sana mtandaoni.
Ndiyo, ni kweli naingia, lakini sio kila kitu kinachoingia mtandaoni sio kwamba mimi ndo nakiona.
Sawa.
Kuna
Na labda nikuulize tu, labda umeona kwenye hii logo hapa. Ni nani? Hili jina ni nani?
hapa kumeandikwa Sultan Mitimingi TV.
Na picha yake ndo hii hapo, si ndio?
Yes.
Kimfano mtu akikwambia labda umzungumzie, unaweza ukamzungumziaje?
Sultan Mitimingi, yeye ni mtu mzuri ambaye anapenda sana kusaidia watu. Unajua siku zote ukiwa unasaidia watu, kwa utapendwa daima. Kwa mimi Sultan Mitimingi ni mtu mwenye roho nzuri, anapenda kusaidia watu.
Sawa. Na ukipata labda nafasi ya kukutana naye, ni kipi ambacho utaweza kumwambia?
Mimi nikipata nafasi ya kukutana naye, natamani hata mimi pia aweze kunisaidia. Yes, ndio hivyo.
Akusaidia kipesa au kitiba?
Ni msaada wowote hata kitiba.
Hata kitiba.
Yes.
Kwa hiyo unaniambia kwamba hata tukitoka hapa naweza nikakupa namba zake.
Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwamba
Basi hilo limeisha, hilo limeisha.
kweli
Na unawaambia nini wale watazamaji ambao labda ambao hawamfahamu pia labda Sultani Mitimingi, unawaambiaje? Kwa sababu wewe tayari ushapata fununu zake kama hivyo.
naambiwa watazamaji, mkimsikia Sultani Mitimingi msibilivu kwamba ni mtu ambaye mwenye makuu. Hapana, ni mtu mwenye roho nzuri, anapenda kusaidia watu sana. Pia anaweza kuwasaidia hata kwa tiba yoyote, mwenye tatizo anaweza kumpelekea, anaweza kumsaidia.
Sawa, kama mlivyomsikia hapa bibie, sipaswi na mimi kurudia tena.